Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe mbinu nne za kutoa mapepo, mbinu nne za kukemea mapepo na kuyaondoa kwenye maisha yako au maisha ya mtu yoyote, kirahisi na ni kibiblia. Watu wengi hatujui mamlaka ambayo tumepewa na Yesu kama Wakristo. Mkristo yeyote awaye yote duniani amepewa mamlaka ya kufukuza, kukemea na kuondoa mapepo kutoka kwa watu ambao wamemilikiwa na mapepo. Sasa Wakristo wengi huwa inatokea kwamba badala ya kuwaombea ili mapepo yaondoke kutoka kwa watu, tumejikuta tukiwafukuza makanisani wale watu ambao wanamilikiwa na mapepo. Kumbe sisi hatujui siri na namna ya kuweza kuwatengeneza. Sasa haya mambo manne au hizi njia nne zitumie haraka sana. Mkristo yeyote, tekeleza mamlaka hayo ya Yesu uliopewa na utoe mapepo. Njia ya kwanza kabisa ni mamlaka ambayo umepewa ya Kristo Yesu. Ni mamlaka, authority. Una mamlaka kama Mkristo kwa sababu Yesu Kristo ndo Bwana na Mwokozi. Kwa hiyo jina la Yesu Kristo ndo limepewa mamlaka ya kuharibu, kuvunja, kuteketeza kila ngome ya giza. Kwa hiyo mamlaka yaliyoko kwenye jina la Yesu Kristo linaweza kufanya chochote. Ndio maana ukisoma kitabu cha Marko 16:17 anakuambia hivi kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kama unaamini na upo chini ya uvuli wa Yesu Kristo, amini kwamba una mamlaka kwa jina la Yesu Kristo kutoa mapepo. Kumbuka, jina la Yesu Kristo linaenda na yule mtu ambaye anajitoa, lakini na mamlaka ambayo umepewa. Si zawadi ya Roho Mtakatifu, bali ni kila mtu ana hayo mamlaka. Lakini kitu cha pili ni nguvu na upako wa Roho Mtakatifu. Kitu cha pili kinachokusaidia kwenye kutoa mapepo ni nguvu na upako wa Roho Mtakatifu. Kumbuka, siri pekee kwenye deliverance ministry au kwenye huduma ya ukombozi wa watu ni kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima ujue kwamba mambo unayotakiwa kujua ni kwamba kuna nguvu, lakini kuna mamlaka ambayo unapata. Sasa mamlaka yapo, lakini pia nguvu ya Roho Mtakatifu ukiwa nayo unarahisisha kazi zaidi. Ukifuatilia wale watoto wa Sankiva ambao wao waliweza kutoa wakakemea mapepo, lakini kwa sababu walikuwa wana mamlaka chini ya Yesu, mapepo yakawauliza, Kristo tunamjua, Paulo tunamjua, lakini nyie ni wakina nani? Kwa hiyo kumbe hawakuwa na mamlaka ya Yesu Kristo. Kusoma kitabu cha Mathayo 12:28, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Mathayo 12:28, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajiria. Mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, ina maana ufalme wa Mungu umesha wajiria. Ndio maana ukifuatilia vizuri utaona kwamba kwa kupitia Roho wa Mungu unatoa pepo, kwa kupitia Roho wa Mungu unafukuza, unaharibu ngome zote za adui Ibilisi kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambia hivi kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini mtapokea nguvu akishawajiria Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu akishaingia unapata nguvu, kwa hiyo unaweza kuondoa na kukemea mapepo. Sasa ufanyeje upokee hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu? Kwanza hakikisha unatembea katika Roho Mtakatifu, kufanya matendo yanayompendeza, kusoma maandiko matakatifu, kuwa obedient kwa Roho Mtakatifu, kuwa tayari kumtegemea yeye, kuwa tayari kujitoa kwake. Lakini cha pili ni katika kuishi chini ya uwezo na ushawishi na mamlaka ya Roho Mtakatifu. Jiweke chini ya mamlaka, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo Yesu mwenyewe ambaye Anakuwa rohoni mwetu, sababu alivyoondoka akasema nitawatumia msaidizi ambaye atakaa ndani yenu. Lakini tatu ni katika kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unaweza ujazwe kwa kuwekewa mikono au muda mwingine kwa kuingia maombi ya kuhitaji kumuita na kuingiwa Roho Mtakatifu. Lakini pia lazima ujue Roho Mtakatifu anategemewa na kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, lakini pia inategemea na kumtegemea. Unapomtegemea Roho Mtakatifu, ina maana ataanza kukupa nguvu, ataanza kuwa karibu yawe, ataanza kukujua na kutambua uwepo wako kwa sababu unamtegemea. Nataka nikwambie, ukiwa kwenye huduma unatoa mapepo, unaombea watu, hakikisha ukiwa unaombea watu moyoni wewe unamwambia Roho Mtakatifu, naomba uniongoze, naomba unifanikishe, naomba utende, naomba uhusike kwa namna moja ama nyingine, naomba wewe ndo uchukue jukumu la kuwakomboa watu, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa kazini anafanya kile kitendo cha kuwakomboa watu kiwa rahisi. Watu wengi hapa duniani unashangaa wanapokuwa wanakomboa watu walioumizwa na mashetani, wanajikuta kwamba hawana nguvu, hawatumii uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana mtu unashangaa na pepo moja anapambana nalo, kwa sababu mwongozo wa Roho Mtakatifu, utegemezi wa Roho Mtakatifu na uhitaji wa Roho Mtakatifu unakuwa haupo. Kwa wewe kama upo kwenye huduma au unataka kumtoa mtu pepo, hakikisha huku unatoa pepo, lakini muombe Roho Mtakatifu akuongoze, muombe Roho Mtakatifu mtegemee, lakini Roho Mtakatifu umuhitaji zaidi kwenye process nzima, mwambie akusaidie. Lakini cha tatu, tumia jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo ndo lenye mamlaka kubwa duniani, mbinguni na kila mahali. Kati ya jina ambalo limekrimiwa kutoa chochote na kuharibu kila nguvu za giza na kuwa juu ya mamlaka ya giza, mamlaka ya duniani na mbinguni na mamlaka yoyote yale, ni jina la Yesu Kristo. Kwa ukiwa kwenye deliverance ministry, ukiwa kwenye huduma ya kuwakomboa watu, hakikisha jina la Yesu Kristo usije ukaacha kulitumia, kwa sababu ndo njia pekee. Huwezi ukatumia dawa fulani, huwezi ukatumia kuhug, huwezi ukatumia kumkumbatia mtu, huwezi ukatumia kitu chochote tofauti na jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Marko 16, Marko 16 mstari wa 17, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambiaje? Kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kwa jina lake, si jina lingine, bali jina lake watatoa pepo. Lakini pia ukisoma kitabu cha Marko kuanzia sura ya 7 pia utaweza kuona. Kwa hiyo hata mashetani yawe makubwa, wewe usianze kuhangaika, usianze kutafuta kuyajua majina, wala usianze kuhangaika ni ya aina gani, ni yana sura gani, wala ni madude gani. Unachotakiwa ni kujua jina la Yesu Kristo na kulitumia kwa sababu lina nguvu. Jina la Yesu Kristo sio mazingaombwe. Jina la Yesu Kristo ni jina la Yesu Kristo. Ndio maana unaweza pia ukiwa unatoa mapepo, unaweza utumie mamlaka ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anataka utoke kwa jina la Yesu Kristo, mamlaka ya Yesu Kristo. Mapepo yanaweza yakudharau wewe ni nani, sijui nini, lakini yakisikia jina la Yesu Kristo, mamlaka yale ukishayavaa, ina maana giza linaanguka, shetani anaanguka, giza linapotea na Mungu anazidi kuinuliwa. Ndio maana ukifuatilia vizuri kipindi kile Daudi akiwa ameenda kupigana na Goliath, Daudi wala hakutumia akili yake, nguvu yake, mwili wake, wala uwezo wake. Aliona mimi nakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi. Unaona, alitumia jina la Bwana wa majeshi. Na wewe jina ambalo umepewa lenye mamlaka, lenye nguvu, lenye uweza, lenye kubadilisha hatima yote kwenye maisha yako ni jina la Yesu Kristo. Ukiwa nalo mapepo lazima yatii. Ukiwa nalo giza lazima lianguke. Ukiwa naye lazima shetani anguke. Unachotakiwa pale ni ujasiri na imani na matendo mema ambayo yanafuatana nawe ili giza lisiweze kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Lakini namna ya nne ya kuweza kuondoka mapepo, kuyafukuza na kuyaondoa na kuyakemea ni kupitia kukemea. Kukemea, tumia mamlaka. Mamlaka ya kukemea mapepo. Huwezi ukalibembeleza kwamba pepo jamani toka, au huwezi ukasema oh jamani pepo mbona unafanya hivi, au ukaanza kuomba omba, naomba hivi Mungu naomba unisaidie haya mambo yatoke. Hapana, Mungu amekwambia, Yesu ametoa mamlaka, kemea pepo, ondoka kwa Kwa jina la Yesu Kristo. Unakumbuka Yesu anakuambiaje? Funga kinywa, toka au toka. Kwa hiyo hayo ni mamlaka ambapo una uwezo wa kutamka verbally kwa nguvu na kwa uwezo. Mamlaka hata kama usipotumia nguvu, lakini unapotumia nguvu, ya maana lile pepo linaogopa zaidi na linatoka na kukuachia haraka sana. Kwa hiyo kumbe njia pekee ni kukemea, sio kuanza kuhoji, sio kuanza kubembeleza, sio kuanza kuhisi kwamba labda nifanye. Hapana, tumia kukemea pepo. Ndio maana ukifuatilia maandiko matakatifu, ukisoma kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 7, anakuambiaje? Fukuza, kemea pepo. Lakini pia ukisoma vitabu Luka 13:32, Luka 32, Luka 13:32, anakuambia hivi, ngoja nikusomea hapa kitu uone kitakachokusaidia. Akamwambia, walakini habari ya siku ile ya saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni hawajui. Amini, Luka 13, samahani, Luka 13 sio Marko, Luka 13:32, Luka 13:30, akamwambia nendeni mkamwambie yule bewe, tazama leo kesho mnatoa pepo wa kuponya wagonjwa siku tatu unakamilika. Kwa hiyo namna pekee ya kutoa pepo ni kuhakikisha ni unakemea, sio kuanza kubembeleza, sio kuanza kuhojiana na mapepo, sio kuanza kujiuliza maswali maswali. Kemea pepo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi ninachotaka nikwambie, kila Mkristo umepewa hayo mamlaka. Hakuna waliochaguliwa kwamba wao, hiyo ni mamlaka uliopewa ukishamkiri Kristo, kwamba ishara hizi zitaandamana na wale waaminio, watafukuza mapepo, wataponya wagonjwa na watasamehe dhambi. Na mimi leo nataka nikwambie, unayo nguvu, anza kuifanya. Na kama ukianza kufanya, ina maana Mungu ataanza kufurahi na Yesu Kristo ataanza kufurahi na utukufu wa Mungu utaanza kuonekana juu yako, kwa sababu umetimiza ile ahadi ya Yesu Kristo ambaye amekupa kuja kufanya hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.